Tuanze ibada hii ya siku ya Bwana ya leo, ikiwa ni siku ya pili ya Bwana kabla ya Pasaka, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni.
Zaburi ya 56, Zaburi ya 56 mstari wa kwanza hadi wa 9. Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza, mchana kutwa ananionea akileta vita.
Adui zangu wamejikuta mchana kutwa, maana vita juu yangu kwa kiburi ni wengi.
Maana waletao vita yangu Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe.
Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake, mtumaini Mungu sitaogopa. Mwenye mwili atanitenda nini?
Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya.
Hukutanika, hujificha, kuziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wamenionea nafsi yangu.
Je, wataokoka kwa uovu wao? E Mungu, uwaangamize kwa hasira yako.
Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako?
Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo. Neno hili najua kuwa Mungu yu upande wangu. Amen.
Amen.
Tafadhali mketi. Tutamsifu Mungu kwa wimbo namba ya 81. Ulimwengu tazama, Yesu Mwokozi wako asulubiwavyo, mwenye heshima yote anayavumilia mateso tena matusi. Karibia Tuombe.
Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twaomba tujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anayotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu ili tumungamie Mungu dhambi zetu. Sehemu ile ya kwanza. Mungu mwenyezi yote, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizofanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni.
Zaburi na antifon ni ukurasa ule wa 284. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. E Bwana, usikie kuomba kwangu. Usinifiche uso wako siku ya shida yangu. Maana siku zangu zinatoweka kama moshi. Kwa sababu ya ghadhabu yako na hasira yako. Siku zangu zi kama kivuli kilichotanda. Bali wewe Bwana utaketi ukimiliki milele. Wewe mwenyewe utasimama.
Wa sifa ni namba ya 82 fungu la 3. 82 fungu la 3. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Mwana kondoo wa Mungu unachinjwa msalabani. Bwana akae nanyi. Na sasa tutakiana amani kila mtu na jirani yake, tukiimba mahali ni pazuri ndugu wanapokaa. Hali ni pazuri ndugu wanapokaa, wakipatana vema na wakipendana, wakipatana vema na wakipendana. Leo ni siku ya Bwana ya pili kabla ya sikukuu ya Pasaka. Aya siku hii inasema hivi: Yesu aliomba, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Tuombe. Bwana Mungu Baba wa mbinguni, uliyemweka mwanao Yesu Kristo kuwa kuhani mkuu na mpatanishi wa ulimwengu wote, utujalie kuitegemea dhabihu yake moja itoshayo milele na kusaidiwa siku zote na maombezi yake ya mbinguni, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili kama linavyopatikana katika Injili ya Mtakatifu Mathayo mlango wa 20 mstari ule wa 24 hadi 28. Nami nasoma katika jina la Bwana Yesu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu, tupate kumzalia matunda atakayodumu hata uzima wa milele. Na tuungane na Wakristo wenzetu wa ulimwengu wote, tuishuhudie imani yetu kwa kukiri imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Na muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu.
Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tafadhali mketi. Kwaya, tupe wimbo wenu.
Yesu wakuteswa, wakukamatwa, E Bwana usiye na hatia, ni dhambi zangu e Bwana zikutesazo, hukustahili hukumu hiyo. Dhambi zangu wewe Bwana zinakusumbua, e Bwana wanakutesa, tupate wokovu. Dhambi zangu wewe Bwana zinakusumbua, e Bwana wanakutesa, tupate wokovu.
Kuna siku njema twaingojea, usiku mchana au jioni, kwenye sherehe kubwa ya Mwana-Kondoo tutamwona ajapo. Kuna siku njema twaingojea, usiku mchana au jioni, kwenye sherehe kubwa ya Mwana-Kondoo tutamwona ajapo. Nafanya kazi ile ya Bwana, usiuhesabu muda kama wale wakulima wa mwanzo walivyomwambia Bwana, hawa wamefanya kazi saa moja, mbona watulipa sawa? Bwana alipowakumbusha tulipatana dinari, sijakudhulumu wewe. Hawa wamefanya kazi saa moja, mbona watulipa sawa? Bwana alipowakumbusha, tulipatana dinari, sijakudhulumu wewe. Chukua iliyo yako uende, napenda kumpa huyu aliyekuja wakati wa mwisho, iliyo sawa na wewe. Hawa wamefanya kazi saa moja, mbona watulipa sawa? Bwana alipowakumbusha, tulipatana dinari, sijakudhulumu wewe. Hawa wamefanya kazi saa moja, mbona watulipa sawa? Bwana alipowakumbusha, tulipatana dinari, sijakudhulumu wewe.
Bwana alipowakumbusha tulipatana dinari, sijakudhulumu wewe, sijakudhulumu wewe, sijakudhulumu wewe.
Wapendwa wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada hii Mungu ametupa baraka. Tuko na Mheshimiwa Baba Askofu, mchungaji kiongozi wa usharika wetu. Tunashukuru Mungu kwamba amepata nafasi katika majukumu mengi alionayo, lakini leo yuko katikati yetu. Mheshimiwa Baba Askofu, tunashukuru sana kwa kutenga muda kwa ajili ya usharika wako wa Moshi mjini. Nasema asante na karibu katika usharika wako.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Basi katika ibada hii kama mlivyosikia juma iliyopita, Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya teuzi mbalimbali, na katika teuzi hizo ameteua pia na kuhamisha baadhi ya wakuu wa wilaya. Leo hii katika ibada hii tunayo furaha, shukrani kwa Mungu kuwa naye kati yetu mkuu mpya wa wilaya yetu ya Moshi, na yeye anaitwa Zefania Steven Sumaye. Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu, tunachukua nafasi hii kwanza kukupongeza sana na kukukaribisha sana katika wilaya hii ya Moshi, ni pia katika kanisa kuu la hapa Moshi mjini. Tunasema karibu sana na Mungu akutangulie katika nafasi hiyo ambayo Mheshimiwa Rais amekupa. Karibu sana. Asante sana, nashukuru.
Tunashukuru Baba Askofu kwa utambulisho huo muhimu. Basi tutaimba namba ile ya 94 tunapojiandaa kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Unipe nguvu Bwana, nikumbuke mateso yako yaliyokupata kutukomboa tulioanguka katika dhambi.
Neema na amani zitokazo kwa Mungu wetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo zikae nasi tunaposikia neno lake. Amen. Neno la mahubiri kwa siku ya leo tumepewa kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Waraka wa Mtume Paulo wa kwanza kwa Timotheo mlango wa 2 mstari ule wa 5 na wa 6. Nami nasoma kwa jina la Bwana. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi Baba, wewe kwa upendo wako ulimtoa Yesu Kristo mwana wako wa pekee ili atoe uhai wake, kumwaga damu yake, tupatanishe sisi wanadamu na wewe Mungu wa milele. Tunakuomba sana katika kipindi hiki cha Kwaresma utukumbushe kazi aliyofanya Yesu pale msalabani kwa wokovu wetu, na sisi tujengee imani kumtazama Yesu na kumwamini na kuitegemea kazi yake aliyofanya ili tupatanishwe na wewe siku zote. E Mungu, endelea Kutugusa kwa neno lako na kutuvuta kwako kipindi hiki cha Kwaresma, ili Bwana tuendelee kuwa na kuishi ndani yako. Katika jina la Kristo tunakuomba, amen. Tukae wapendwa. Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni kwa neema ya Mungu kwamba tuko hapa, tumejaliwa kukusanyika katika nyumba yake ili tupate kumwabudu Mungu, ili tupate kumuomba Mungu na kumsifu. Ni neema ya Mungu tu na tunahitaji kumshukuru kwa kweli. Jumapili ya leo, ndugu zangu, kama mlivyokwisha kusikia, ni Jumapili ya pili kabla ya Pasaka, na hivyo tunakaribia kukamilisha kipindi cha Kwaresma. Leo nataka wewe na mimi tujiulize, majuma matano sasa tangu ile tarehe 14 ya mwezi wa pili, Jumatano ya Majivu, ni majuma matano sasa tuko katika kipindi cha Kwaresma. Je, katika kipindi hiki nimekuwa kiasi gani kiroho? Kipindi hiki cha Kwaresma nimepata nafasi kiasi gani kukaa na kutafakari kuhusu kuwa karibu na Mungu, kusogea karibu na Mungu? Kumekuwa na mabadiliko kiasi gani yoyote chanya katika uhusiano wangu na Mungu? Kumekuwepo na mabadiliko gani chanya katika uhusiano wangu na wanadamu wenzangu? Kipindi cha Kwaresma hii, haya majuma matano. Sijui kama utakumbuka tulipoanza Kwaresma ya mwaka huu tarehe 14 Februari, neno na wito ilikuwa hivi, ulikuwa unasema tumrudie Mungu kwa mioyo yetu yote. Tumrudie Mungu kwa mioyo yetu yote. Je, sijui umemrudia Mungu kwa kiasi gani katika kipindi hiki cha majuma matano. Baada ya ile Jumatano ya Majivu, tumeendelea kukumbushwa na neno la Mungu. Tukakumbushwa kwamba Mungu anatupa nguvu na uwezo wa kushinda na kustahimili majaribu. Mungu anatupa nguvu na uwezo wa kushinda na kustahimili majaribu. Hebu nikuulize wewe mwenzangu, kipindi cha Kwaresma hii, vipi ulipokutana na majaribu? Vipi ulipokutana na majaribu? Ulianguka tu kwenye kila jaribu lililokujia au ulisimama imara kama Mkristo? Kwaresma kwenye majaribu ulisimamaje? Tuliendelea kukumbushwa tena Jumapili nyingine iliyofuata kumtazama Yesu, kumwangalia Yesu na kumtumaini yeye, kukaa ndani yake, kiasi kwamba hata Mtume Paulo kwa Wafilipi anaweza kusema, japo yuko kwenye kifungo, yuko gerezani, anaweza kusema furahini katika Bwana. Tena nasema furahini, kwamba amani ya roho zetu ipo. Nimerudisha amani katika moyo wangu kwa kuwa kipindi hiki cha Kwaresma nimemtazama Yesu tu. Lakini mtakumbuka pia kwamba ile Jumapili iliyotangulia ilikuwa ni wakati tumekumbushwa juu ya ondokana na mawazo maovu. Mawazo maovu, nia ovu ambayo tunaweka katika mioyo yetu, mawazo maovu tunayoweka katika akili zetu na mioyo yetu, kiasi kwamba mawazo haya maovu ndiyo yanatupelekea tunafanya na kufanyiana ukatili. Takumbuka ile Jumapili ya kupinga ukatili. Nataka ujichunguze, ujiulize katika Jumapili hizi, katika kipindi hiki majuma haya matano, ni lipi hata nimefanya, ni lipi nimelishika na kulifuata, na je, limeleta mabadiliko gani katika maisha yangu? Nimesogea karibu zaidi na Mungu au nimekuwa mbali zaidi na Mungu? Kipindi cha Kwaresma, ndugu zangu, ni kipindi cha neema. Mungu anatupa muda huu, majuma saba, tukae tutafakari juu ya dhambi zetu, juu ya madhaifu yetu, na katika kipindi hiki tuweze kwenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu na kuomba msamaha, kuwa na toba ya kweli, ili Mungu azidi kuwa pamoja nasi na kutuvuta karibu na yeye zaidi. Toba ya kweli, toba ya kweli ndiyo inayoleta mabadiliko chanya ndani ya mtu. Ulikuwa umekaa mbali na Mungu, lakini sasa kwa kipindi hiki uko karibu zaidi na Mungu, umesogea karibu zaidi na Mungu. Ulianguka kwenye kila jaribu lililokujia. Majaribu yako mengi, kuanzia kwa watoto wadogo, ninyi wanafunzi, vijana, wanaume, wanawake.
Majaribu yapo, lakini kwa Kwaresma hii, kwa sababu umemrudia Bwana kwa moyo wako wote, badala ya kuanguka kwenye kila jaribu, umesimama imara kiroho. Ulikuwa na mawazo maovu ya kumwazia mwenzako, jirani yako, sijui ndugu yako, lakini mawazo ambayo yalikufanya hata ukawa mtu mkatili, unapanga kumfanyia mambo mabaya. Lakini kwa Kwaresma hii, kwa kuwa umemrudia Bwana kwa moyo wako wote, umebadilika. Umebadilika, una tena kile kisasi, una kinyongo tena, una tena lile neno la kufanya ukatili. Umebadilika, umekuwa mtu wa amani, mtu mwema. Haya tunazungumza kwa sababu ndiyo matunda yanayotarajiwa kwenye Kwaresma hii. Ndiyo Mungu anatarajia kwetu kwa kipindi hiki cha neema alichotupa cha kusogea karibu zaidi na yeye. Kwaresma, muda wa kumrudia Mungu. Ndugu zangu au ndugu yangu, kama majuma haya matano, kama mambo yako vile vile kama yalivyokuwa kabla ya tarehe 14 Februari, hapa kuna jambo la kujiuliza. Kwaresma imekuwa na maana gani kwangu mimi? Ina faida gani kwangu mimi? Bado mpaka tufike Pasaka kuna majuma mawili, kuna majuma mawili. Nafasi ipo, neema inakusubiri usogee karibu zaidi na Mungu. Tunasema tafakari, chukua hatua. Leo tunakumbushwa mambo makuu matatu kwa somo hili tulilosoma, na mimi napenda tubaki kwenye teksti hiyo hiyo, mistari hiyo miwili, mistari hiyo miwili. Tutachukua mambo matatu hapo. La kwanza, Mtume Paulo anasema Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Neno hili ndugu zangu ni kubwa sana, hata kipindi hiki cha Kwaresma. Mungu ni mmoja. Anapenda tukumbuke kwamba huyu ndiye Mungu muumba wa vyote, kama tulivyokiri katika imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba, muumba wa vitu vyote. Yeye ni mmoja. Tunahitaji kukumbushwa hivyo kwa sababu tunajiundia miungu sisi wanadamu, miungu ambayo tunaitegemea, tunaweza tukaiabudu, tukaiheshimu kuliko huyu Mungu muumbaji. Kumbuka amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Tafakari hilo, shika hilo kwamba Mungu ni mmoja na huyu ndiye Mungu peke yake anayestahili kuabudiwa, anayestahili kuheshimiwa, anayestahili kutegemewa. Sijui kama umetafakari vizuri yale maneno ya Zaburi ile 56 tuliyosoma. Na hapa napenda watoto wangu wadogo mlioko hapo wa shule, vijana mlioko, lakini hata watu wazima. Zaburi hii ni ya Mfalme Daudi, ni ya Mfalme Daudi. Anakumbuka vizuri, na hapa anatoa ushuhuda. Maadui wamemzunguka wengi tangu utoto wake, ninyi mnafahamu. Na hapa Zaburi hii inarejea ule wakati alipokuwa anatafutwa roho yake na Mfalme Sauli ili amwangamize, amuue. Ndio maana anasema maadui ni wengi, wamenizunguka, wanaweka vikao ili tu wanidhuru. Lakini huyu Daudi, kwa kuwa alijua yuko Mungu huyu mmoja, Mungu ambaye ndiye tumaini langu, Mungu ambaye ni msaada wangu, akamfanya Mungu kuwa tumaini lake, na kwa namna hiyo akajua yuko salama. Ndio sababu anaweza kusema katika ile mistari, japo maadui wako wengi, wanafanya hila nyingi, watanitenda nini? Kwa kuwa ninaye Mungu. Ukijua hilo, ukishika hilo katika maisha yako, wewe mtoto, kijana, mtu mzima, baba, mama, utakuwa salama katika maisha yako. Utaondokana na hofu licha ya hali unayopitia ya maadui wa aina mbalimbali. Utaweza kusema kwa hakika kama Daudi, kwa kuwa Mungu huyu ninayemtegemea ni Mungu mmoja, Mungu aliye hai, Mungu wa milele, sitaogopa. Na amemaliza na neno hili, anasema neno moja ninalolijua, Mungu yuko upande wangu. Sijui Kwaresma hii imani imezidi kukua ndani yako, au unaona Mungu yuko mbali, hayuko upande wako. Imani inapungua kutokana na unayopitia na wanaokuzunguka. Jua Mungu huyu mmoja ndiye Mungu mweza wa yote, na amini Kwamba yuko upande wako. Jambo la pili anasema kuna mpatanishi mmoja tu kati ya Mungu na sisi wanadamu, naye si mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu alimtoa ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu Kristo. Mpendwa, Mungu aliyekuumba, Mungu aliyetuumba sisi ni Mungu mwenye upendo. Anatupenda sisi wenye dhambi. Ndio sababu anakuwa tayari kulipa adhabu ambayo sisi tulistahili tulipe kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu akawa ndiye dhabihu ya milele iliyotolewa mara moja tu kwa kuimwaga damu yake pale msalabani, tupate kuamini. Maana yake kuuendea msalaba wa Yesu kwa imani kwamba asante Bwana Yesu kwa kazi uliyofanya ili mimi nipate wokovu, ukanipatanisha na Mungu, nikapata kusamehewa dhambi zangu, maana pasipo wewe hakuna wokovu wowote. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Nasema katika Matendo mlango wa 4, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Damu ya Yesu msalabani ndiyo pekee inayotosha kutuosha dhambi zetu, kutusafisha kabisa mioyo yetu na kutupatanisha na Mungu. Sio damu ya mabeberu, damu ya majogoo na kadhalika. Kwaresma hii tumwendee yeye Yesu peke yake, tumwendee kwa toba na kwa imani, tumwendee kwa unyenyekevu, tupate kuoshwa dhambi zetu na kupatanishwa na Mungu. Kama hujapatanishwa na Mungu, maana yake wewe uko kwenye ugomvi na Mungu, na hili ni jambo la hatari sana. Jambo la hatari sana kuwa katika ugomvi na Mungu. Dunia, mwanadamu nje ya Yesu ana ugomvi na Mungu, na unaweza kuona matokeo ya dunia inayoingia katika majaribu ya kumwacha huyu Mungu mmoja aliye muumbaji. Nasema tuna teknolojia ya kutosha, hatumuhitaji Mungu. Lakini lazima unajiuliza, mbona mambo yanazidi kuharibika kila wakati? Licha ya teknolojia, licha ya advancement tulionayo kwenye teknolojia, ukiangalia hali ya dunia kwa sasa hivi inatia wasiwasi, inatisha. Ukirudi utakuta kiini chake. Kiini chake ni mwanadamu kutaka kwa makusudi kabisa kukaa mbali na Mungu. Mwanadamu kutaka kwa makusudi kabisa kukaa mbali na Yesu Kristo ambaye ndiye mpatanishi pekee tuliyepewa na Mungu. Na kuomba, kwa kuwa kuna majuma mawili yamebakia, uone kama neema, njoo kwa Yesu kwa imani. Haijalishi ni dhambi kubwa kiasi gani umefanya eti. Yaani ndio uzuri wa Bwana Yesu. Ndio uzuri wa ile damu iliyomwagika pale msalabani. Haijalishi. Nasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ya roho, mizigo inayosumbua, inayoelemea, anasema njoni. Na nafikiri ndio aliowaza moyoni mwake yule aliyeimba ule wimbo wamwendea Yesu kwa kusafishwa, kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Huwa tunaimba wakati wa ubatizo. Na ukiangalia lile fungu la 4 ambalo napenda tuimbe sasa, na hii iwe ni ujumbe kwangu na mimi, yatupwe yaliyo na takataka na kuoshwa kwa damu ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe mno, na kuoshwa kwa damu ya nani? Kwa damu ya Yesu. Sio na chumvi ya nabii fulani, sio na maji sijui maji gani sijui yanatolewa wapi, sio na mafuta, wala sio kwa damu ya beberu. Yote yaliyo na takataka yatatupwa kwa kuoshwa na damu ya Yesu. Umwendee yeye. Hebu tuimbe hilo fungu la 4, wapendwa wangu. Yatupwe yaliyo na takataka, oshwa kwa damu ya kondoo, huoni kijito cha tiririka, oshwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo, iwe safi Nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kijito kinatiririka kutoka madhabahu hii, maanake ni hapa hapa. Au Jumapili zote hizi tano umeingia umetoka, unafanana na mtu aliyekwenda kwenye kijito. Kijito kiko hapa kinatiririka. Tunaambiwa njoni, mrudie Mungu kwa moyo wako wote. Tazame Yesu nawe utatakaswa, utasamehewa. Lakini unatoka na mambo yale yale uliyokuja nayo. Uoni kijito kinatiririka, uoshwe kwa damu ya mwana kondoo. Na hii ndio inatupeleka katika jambo la tatu na la mwisho, kwamba waliopatanishwa na Mungu ndani ya Yesu Kristo ni watu waliobadilika katika tabia na mienendo yao. Ni watu wanaopatana na wanadamu wenzao, sio watu wa magomvi, sio watu wa kuweka vinyongo, sio watu wa mapigano na kulipiza visasi. Wakati wote wanatafuta kupatana na ndugu zao. Mbona tunasikia tena bado kwenye nyumba, hata wakati huu wa Kwaresma bado kuna magomvi, hawasemezani, wanaangaliana kama paka na mbwa na hivi. Na wengine paka amefika mahali nasikia kwa Kwaresma hii watu waliopatanishwa eti na Yesu ndio nasikia wameachana, wametengana. Yesu ndiye mpatanishi, na upatanishi wa kweli na Mungu ambao unatupa pia kupatana na wenzetu uko kwa Yesu peke yake. Waliopatanishwa na Mungu, watu wa amani, wanaotenda haki, wanaoacha ukatili. Mmesoma, mmesikia habari hizi za kusikitisha za huyu mwalimu wa shule. Hizi tumesema Kwaresma kipindi cha kukataa na kupinga ukatili wa aina yoyote. Halafu mwalimu, wewe mtu mzima, unamchukua mtoto mdogo kama yule pale. Sawa, watoto wapewa adhabu, lakini adhabu zinazoendana na umri wao. Unampiga mtoto ngumi mpaka unampasua bandama. Si ndio mtoto mmesikia, mtoto amefariki, si ndio hiyo? Ukatili wa namna hiyo upo. Ni Kwaresma, ni Kwaresma. Sasa acha yaliyoko huko na huko unavyoweza kusikia. Kipindi cha Kwaresma tuliopatanishwa na Mungu kwa neema tu kwa njia ya Yesu, basi tuwe watu waliobadilika na watu wenye matendo na mienendo mema, na tukafanye upatanisho pia sisi kwa sisi na kuwasamehe wale waliotukosea. Bwana Yesu asifiwe.
Tunamshukuru sana Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye amesema nasi kupitia kinywa cha mtumishi wake, naye mwenye masikio ya kusikia alisikie neno hilo ambalo Roho auambie usharika wa Moshi mjini. Kwa wakati huu tutawaingiza kazini wazee wa usharika na wazee wasaidizi. Na kwa ajili hiyo basi niombe wafike kwa utaratibu ufuatao. Kwanza ni kamati ya utendaji kwa maana ya wazee viongozi wa mitaa, akitanguliwa na mzee kiongozi wa kanisa la zamani Prosper Makundi, mzee kiongozi wa mtaa wa Rau Naiman Daringo, mzee kiongozi wa mtaa wa Magereza Luka Joseph. Naomba mfike mbele kwa utaratibu huo. Na kisha wafuatao: Bwana Emmanuel Mlai, kanisa la zamani. Fuata mtaa wa Njoro ni Teddy Masawe, Nelson Moshi na Anna Swai. Mtaa wa Rau Helen Kawiche. Kilimanjaro Jonafika Godson, Joyce Mchome na Ebeneza Shao. Mtaa wa Magereza Regan Munisi, Neema Mlai na Hezron Mponji. Mwenyekiti wa kamati ya fedha Bwana Samuel Wado. Wakaguzi wetu wawili Anita Nkini na James Kileo. Nyuma yao tafadhali wasimame wafuatao ambao ni wazee wasaidizi. Kanisa la zamani Bwana Michael Matiko, Emmanuel Lianga, Hosiana Rashidi hatakuwepo, ni mzazi, Hoise Urasa na Joeli Urasa. Kwa mtaa wa Njoro, Vivian Peter Masue, Eda Swai, James Grayson, George Shauri na Helena Mkundawatu. Kwa upande wa Kilimanjaro, Jonathan Chris Shayo, Rumisha Liamuya na Richard Machangu. Kwa upande wa magereza, Ndima Msuya, Tobias Rafaeli na Peter Deli. Niombe sasa tuimbe wimbo namba ya 74, fungu la kwanza na fungu la pili, na baada ya hapo nimuombe Mheshimiwa Baba Askofu awaingize kazini watumishi hawa. Bwana
Taleoa watakawa katifu wako. Nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana? Ni tayari Bwana wa Yesu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ameni. Wapendwa mliosimama hapa mbele ya madhabahu ya Bwana, wapendwa wangu katika jina la Yesu Kristo, ninyi mmechaguliwa na washarika wenzenu ili kushika wajibu wa uzee wa kanisa katika usharika huu. Sasa msikilize maongozi ya neno la Mungu kuhusiana na wajibu wenu.
Na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Amen.
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Amen.
Basi wapendwa wangu, kama mlivyosikia, ninyi mmeitwa na ni Bwana mwenyewe amewaita kupitia washarika wenzenu. Shika nafasi hii ya uzee wa usharika na uzee usaidizi wa usharika. Wajibu za zenu zimeainishwa katika katiba ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini kama mtakavyokuwa mmegawiwa, na naomba mzingatie sana wajibu huu kwamba muwe ni wajumbe wenye sauti na kura katika baraza la usharika kwa ninyi wazee wa usharika, kwamba mkutanishe washarika katika mitaa mara kwa mara kwa kushirikiana na mwinjilisti na mchungaji kiongozi, kuwajulisha washarika katika mtaa maamuzi na maongozi ya usharika na mambo yanayohusu mtaa. Uwe mjumbe wa usharika katika mikutano ya nje ya usharika kama ukichaguliwa na baraza. Uwe mshauri wa mchungaji, ushirikiane na washarika katika mtaa wako kutatua matatizo ya nyumbani na katika jamii. Usaidiane na washarika katika mtaa kuhudumia wenye mahitaji kati yao, wakiwepo wajane, yatima, wagonjwa, maskini na wenye huzuni. Lakini kubwa sana kuzuru wagonjwa na wenye matatizo mbalimbali na kutoa taarifa kwa mchungaji. Yako mengine mengi ambayo yapo, lakini kubwa sana unatakiwa wewe ukiwa kama mzee wa usharika, tambua kwamba ni Bwana mwenyewe amekuita na amekuweka ili umzalie matunda, tena matunda yenye kukaa. Na yeye amesema, tazama nitakuwa pamoja nawe siku zote, na mimi nitakutia nguvu, wewe uwe kielelezo na mfano. Sasa mbele ya Mungu na mbele ya washarika hawa, napenda kukuuliza wewe kila mmoja kwa jina lako na kwa nafasi hii ambayo umeitiwa. Je, unakubali kupokea wajibu huu wa uzee wa kanisa kwa msaada wa Mungu? Kama ndivyo useme ndiyo, Mungu anisaidie. Asante sana, niombe mwageukie sasa washarika. Wapendwa washarika, ninyi ndio mliowachagua wazee hawa kuwa viongozi wenu. Pende kuwauliza pia hapa mbele ya madhabahu hii, mpo tayari kuwatii na kushirikiana nao katika wajibu huu? Kama ndivyo mseme ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Geukieni madhabahuni sasa. Mungu mwenyewe awajalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu wenu, na hivyo kwa ishara ya kumshika mmoja wenu mkono, basi mimi kwa mamlaka aliyopewa na kanisa na kwa mamlaka aliyopewa na neno la Mungu, ninawaingiza katika huduma hii ya uzee wa usharika na uzee usaidizi wa usharika kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Niombe wazee wa baraza, mtasogea mbele, mtapiga magoti.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kutupa wazee hawa wa kanisa katika usharika wetu huu wa Moshi mjini, ili wapate kuwaongoza washarika na watu wote. Tunakusihi Mungu, uwajalie busara katika uongozi wao, ili watende yote kwa unyenyekevu. Tunakuomba Mungu, uzibariki nyumba zao na kazi zao wanapojitoa kwa ajili ya kazi yao. Nuru yako ipate kuangaza wote wanaowazunguka, na wao Mungu wakawe vielelezo na mifano ya utumishi mwema kama unavyotaka. Tunaomba utusikie katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wazee, mpokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Basi.
Hapa sasa vitendea kazi, mtafanya kazi kwa mujibu wa katiba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Kaskazini. Na kwa ajili hiyo nimuombe Mheshimiwa Baba Askofu aweze kuwakabidhi.
Basi yeye aliyewaita anasema maneno haya, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua ninyi na nikawaweka mwende mkazae matunda, nilipo nanyi muwepo, matunda yenu yapate kukaa, na taabu yenu haitakuwa bure katika yeye. Tena anasema mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Basi mwenende kwa amani na mkamtumikie Bwana kwa furaha. Amen.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Baba Askofu kwa kuwaingiza kazini watumishi hawa Mungu kwa vipindi vyao viwili, na sasa wanahitaji kupumzika rasmi kwa baraka za Mungu kupitia ibada hii. Na kwa ajili hiyo, kwa heshima nipende kuwaleta mbele yako na mbele ya usharika huu hawa wafuatao. Nitaanza na wale ambao walikuwa kamati ya utendaji kwa maana ya wazee viongozi wa mitaa, na nikiwasoma tafadhali nitaomba wafike mbele na watajipanga kuanzia kulia kwangu kwenda kushoto. Kutoka kanisa la zamani ni Mama Rogate Bene. Kutoka mtaa wa Magereza ni Engineer Rogers Marandu. Kutoka mtaa wa Rau ni Mama Angai Kundeny Mbowe. Mwenyekiti wa kamati ya fedha Bwana Harrison Ngowi. Wazee wa baraza wafuatao: Bwana Felix Msaki kutoka Njoro, Bwana Frenki Msuya kutoka Njoro ambaye anastaafu na hayupo kwa sababu ya ugonjwa ni Bibi Dina Materu. Kutoka mtaa wa Kilimanjaro Bibi Grace Mbogo na Bibi Magdalena Maleo na Bwana Onesmo Nasari. Tumshukuru Mungu kwa kinywa na kwa moyo, atendaye makuu popote hata kwetu, tangu kuzaliwa mpaka leo.
Na siku zijazo utuhurumie. Baba mwenye nguvu atupe siku zote mioyoni mwenu furaha na amani. Baraka yake kuu itusaidie tushinde huzuni na shida zote. Tendo hili la kuwastaafisha kwa heshima wazee hawa baada ya kutumika kwa vipindi viwili, naenda kulifanya katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni. Muwageukie washarika, ndugu zangu. Washarika wapendwa, mbele yenu wamesimama viongozi hawa ambao mliwachagua wawatumikie katika usharika wetu huu, na kwa kuwa wamemaliza kipindi chao cha uongozi, sasa tunawaruhusu wapumzike kwa heshima. Na wakati wa kipindi chao cha uongozi wamejionyesha kuwa watumishi wema wa Bwana, na sisi sote tunajiunga pamoja nao kumshukuru na kumsifu Bwana wa mavuno. Ameni. Muugeukie madhabahuni. Ndugu wapendwa katika Bwana, kwa niaba ya usharika huu na kwa niaba ya Wakristo wote wa usharika huu, ninawapeni pongezi na kuwashukuru sana kuwa mliitikia wito wa usharika na kukubali kutumika miaka yote hiyo. Na katika huduma yenu bila shaka mlipata changamoto mbalimbali, wakati mwingine hata Wakristo Waliowachagua hawakuwatii ilivyopasa, na mara nyingi mliacha kazi zenu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Twende kuwaambia usharika hautaweza kuwalipa kitu, lakini mjue jambo moja, yuko mchungaji mkuu huyu ambaye anathamini sana huduma yenu kwa kadri mlivyotoa, na yeye atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Ninapenda kuwakumbusha kuwa mnapumzika kuhudhuria vikao vya baraza la usharika, lakini utumishi wenu mjue kwamba utumishi wenu kwa Bwana hauna mwisho. Hivyo basi usharika unatarajia kwamba mtaendelea kuwa watumishi wema wa Bwana, mkiwashauri viongozi wapya, wazee wapya, ninyi wenyewe mkiwa kielelezo katika mienendo yenu, mkiwa kielelezo katika upendo na imani. Tafadhali mjiepushe sana na jambo lolote litakalo laibisha kanisa la Bwana. Mwangalie msije mkafukua mbegu nzuri ya neno la Mungu mliopanda katika shamba la Bwana. Maneno na matendo yenu yapatane na mahubiri na mafundisho mliotoa. Sasa mkariri neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu kile cha Wafilipi, mseme na Mtume Paulo, ukurasa ule wa 447, mkifuatilia.
Basi mseme baada yangu maneno yafuatayo: ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyakimbilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Amen.
Basi wapendwa, kwa niaba ya usharika, ninajua tuliwakosea, wakati mwingine tuliwakasirisha, lakini pia ninyi mliukosea usharika kwa mambo mbalimbali. Sasa kwa ishara ya mchungaji Nkya kumshika mmoja wenu mkono, tunataka iwe hivi kwamba mbele ya Mungu mwenye huruma tunaomba tusameane na kusahau yaliyopita.
Rafiki, tusameheane na kusahau yaliyopita. Mungu awabariki sana.
Wazee wapendwa, niombe mpige magoti, usharika tusimame tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kutupa wazee hawa katika usharika wetu ili wapate kuwa viongozi, na wewe umewasaidia Mungu wakaweza kumaliza kipindi chao salama. Asante Mungu kwamba wamekuwa baraka kwa njia mbalimbali katika usharika huu. Pamoja na madhaifu yao, Mungu naomba ukubali kujitoa kwao iwe sadaka ambayo utaipokea wewe mwenyewe na kuwabariki. Tunaomba wasamehe pale waliposhindwa kufanya wajibu huu kama ulivyotaka wewe. Tunaomba sasa wanapostaafu uwape kukushika wewe daima katika maisha yao yote. Neno lako likae katika mioyo yao ili waendelee kuwa mashahidi wako wewe. Tunakuomba Mungu, wabariki wao, bariki nyumba zao, bariki hata kazi zao mbalimbali wanazozifanya. Wasaidie sana ili hata jamaa zao waishi katika kulipenda neno lako. Mungu, kwa neema yako tunakuomba ukawape uzima Na taji lile kama ulivyoahidi wale wote wakutumikiao kwa uaminifu. Utusikie kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen. Washarika mkae. Kwa ishara tena ya kumshika mmoja mkono, ninawatangazia sasa kwamba mmestaafu rasmi wajibu huo wa kuwa mzee wa usharika kwa heshima, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi pokee Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kufadhili. Bwana akuonyeshe wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akuonyeshe uso wake.
Na tuonane kwake, na tukiona na awepo, Mungu awe nanyi daima. Kwa kutambua utumishi wa viongozi hawa, washarika wenzao wamewaandalia cheti cha utumishi kutambua na kuthamini huduma yao kwa kanisa kwa miaka hiyo ambayo wametumika katika baraza au kama mzee msaidizi. Na kwa ajili hiyo, Mheshimiwa Baba Askofu, nikuombe utusaidie kuwakabidhi vyeti vyao.
Haya, lakini kabla ya hapo, hebu geukeni basi washarika muwapokee mazito matatu kuwaambia poleni na hongereni kwa kazi nzuri. Asanteni sana, asanteni sana. Mgeuke madhabahuni sasa muweze kupokea vyeti hivyo.
Wa kwanza ni Mama Rogata Beni, Rogers Manani, Bianca Mbowe, Harrison Ngowi, Mheshimiwa Baba Askofu, pamoja na vyeti hivyo vya utumishi, washarika wa Moshi Mjini wamewaandalia alama ambayo wataiweka mbele ya familia kutambua utumishi wao kwa Mungu kwa kipindi hiki. Sio kitu kikubwa, lakini ni dalili kwamba kwa utumishi wao Mungu atawapa taji ile isiyonyauka. Naomba sasa wasaidie kuwakabidhi, nikianza na Mama Rogate Bene, Mama Ngaimbe Mbowe, Bwana Harrison Ngowi, Felix Msaki, Frank Msuya, Grace Mbogo, Magdalena Maleo, Comforta Onesimo Nasari, Robert Lumo, Sehani Gowi, Samuel Wado, Matilda Job, Paula Malinga, Isaac Chaula, Salenardi Messi. Basi tuombe mmoja ambaye atasema kwa niaba ya wengine. Bwana Harrison, tafadhali karibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini na mchungaji kiongozi wa usharika wa Moshi Mjini, Baba Askofu Dr. Fredrick Shoo, wachungaji wenza, karani na katibu wa usharika, baraza la wazee, usharika wenzetu, itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya wenzangu wote tunaomaliza muda wetu, nachukua fursa hii kusema machache yafuatayo. Moja, tunamshukuru Mungu kwa kuturuhusu kutumia vipawa vyetu mbalimbali katika shamba lake kwa muda wote tuliotumika. Mbili, tunawashukuru viongozi wote wa usharika kwa ushirikiano mkubwa katika kuitenda kazi ya Bwana katika kipindi chote. Bwana Mungu awabariki sana. Pia tunawashukuru kwa kuitenga siku hii na ibada hii ili kutustaafisha kwa heshima kubwa. Asanteni sana. Tatu, tunawashukuru washarika wote kwa ushirikiano mkubwa katika yale yote tuliowezeshwa kuyafanya kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya usharika wetu. Mungu awabariki sana. Nne, kama katika kutatua changamoto au kuzitenda kazi za usharika tulitumia nguvu za ziada au kukwaruzana, tunaomba tusameheane, kwani nasi tumeshawasamehe waliotukosea. Tumesameheana ndugu zangu. Asante. Tunapenda kuwaachia viongozi na washarika wote neno la Mungu kutoka Wafilipi 2 mstari wa 2 mpaka wa 4. Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Tano, kwa wale tunaoachia vijiti, tunawaombea kwa Mungu wakapange mipango ya maendeleo kuliko wanayoikuta sasa, na kuomba hekima za Mungu katika kukabiliana na mapungufu na changamoto watakazokutana nazo ili kuweza kuzitatua kwa ujasiri na wasiwe watu wa malalamiko. Filipi 2:14 na 15a. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu. Mwisho, sisi tunaomaliza muda wetu, wengi wetu bado ni washarika wa Moshi mjini, hivyo tutaendelea kushirikiana katika maendeleo ya usharika wetu. Tupo tayari kwa ushauri, kwa utumishi wowote shambani mwa Bwana kama mtakavyoona inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima naitoa Harrison Ngowi kwa niaba ya wote waliostaafu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wazee, na mimi kwa niaba ya usharika kama tulivyosema tunawashukuru sana. Mimi kwa kipindi chote ambacho tumefanya huduma hii pamoja, tumejifunza pia mengi kwenu. Watu mnaojitoa sana kipekee kwa kweli, kwa unyenyekevu wote kafanya huduma hii ya uzee wa usharika. Kwa niaba ya washarika na mimi binafsi napenda kusema asanteni. Asanteni sana sana. Baraza yetu, vikao vyetu vimekuwa na utulivu huko mitaani, mmefanya katika mitaa yenu huduma usharikani imeenda vizuri, na hii inahitaji moyo wa pekee, na hii ni kwa kutambua tu nani amewaita katika huduma hii. Na neno la Bwana linasema Mungu hasahau, hatasahau sadaka yenu, kujitoa kwenu. Maana akasema Zaburi, ilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mtu mcha Mungu, sijaona mtu alimtumikia Mungu akiachwa. Naomba ikawe hivyo kwenu, na asanteni kwa utumishi wenu. Na kama mlivyosema katika neno lenu na sisi tulivyowaambia, basi mpo, muendelee kuwepo. Tawaombea wale ambao wamewapa kijiti, lakini pia kuwashauri. Asanteni sana kwa huduma yenu. Enendeni kwa amani ya Bwana. Asante sana.
Asanteni sana kwa wakati huu. Tutaimba namba 259. Tuwakaribisha wale ambao wamejiandaa kutoa shukrani ya pekee na wale ambao wamejiandaa kutoa sadaka ya fungu la 10. Karibuni katika madhabahu ya Bwana. 259 wenye shukrani ya pekee, wenye sadaka ya fungu la 10, karibuni madhabahuni. Mtumikiao atawavika taji.
Wakati huu basi tumkabidhi Mungu matoleo yetu tunapoimba salamu Yesu Bwanangu. Yesu Bwanangu, wewe uzima wangu. Ni moyo na mwili. Na sasa tumkabidhi Mungu matoleo haya tuliyomtolea kwa moyo wa shukrani. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Tunakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema, ituongoze katika mema yote, na nchi yetu iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, walio wagonjwa, wanaopita katika taabu mbalimbali. Mungu uwe msaada kwao. Tujalie sisi sote tuufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo aliye mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama ilivyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wanaotukosea, usituache majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokea baraka ya Bwana. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana, uyasikie na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen.
Tukio hili litafanyikia hapa kwetu, na mwenge tunakumbuka uliwashwa kuamkia tarehe 9 Disemba, na uliwashwa pale mlima Kilimanjaro.
Mwisho, bila shaka miaka mingi hatujapata mkuu wa wilaya ambaye mara tu baada ya kuteuliwa amefika kutusalimu. Ninapenda kuamini kwamba ndugu DC wetu mpya Zefania Sumaye ni msharika wa KKKT. Kama sivyo atatuambia yeye. Kwa hiyo baada ya ukaribisho na kutambulisha, naomba ufike hapa tukusikie sauti yako, angalau maneno mawili matatu. Hebu tumpokee kwa furaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhashamu Baba Askofu Dr. Shoo, baba yangu, baba mchungaji wa ushirika huu, ndugu zangu wa Kristo wenzangu, na wasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jina langu naitwa Zefania Steven Sumaye, kama ambavyo nimetambulishwa, ni mkuu mpya wa wilaya ya Moshi na ninatoka wilaya ya Mafia. Na pale Mafia nilikuwa nikisali katika kanisa la Kiinjili la Kiluteri Mafia, Dayosisi ya Mashariki ya Pwani, ni usharika wa Kimisioni. Watu wa Mafia wanawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba Askofu, mimi ni msharika wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri, na mama yangu aliniambia nilipozaliwa tu alinikabidhi madhabahuni.
Amen.
Nafikiri nitakuwa mchungaji, lakini Mungu amenipa wito mwingine, sio uchungaji. Kwa hiyo leo Baba Askofu, nimekuwa sasa, mama yangu hawezi kunikabidhi tena, nimekuja kujikabidhi mwenyewe katika madhabahu ya Bwana. Nilipokuwa Mafia kule, watu wana imani mchanganyiko na imani nyingi, lakini kilichonifanya nikakaa Mafia mpaka nikatoka salama nikaja Moshi leo ni madhabahu ya Yesu Kristo ilinilinda pale Mafia. Baba Askofu, naamini hata hapa Yesu Kristo mwenyewe kupitia madhabahu hii atanilinda. Naomba nimalizie kwa kusema familia yangu imewasalimia. Wakati naondoka nyumbani na tunajipanga na safari ya huku, tulikuwa tukifanya maombi na Mungu alijibu yale maombi, akampa mke wangu mstari kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 18 mstari wa 10. Neno linasema hivi: kwa maana niko pamoja na wewe, usiogope, wala hakuna atakayeinuka ili akudhuru, kwa sababu katika mji huo nami nina watu wengi. Baba Askofu, neno hili la Mungu ni kweli, na nimeingia hapa na siku ya pili leo. Kundi kubwa la kwanza ambalo Mungu aliniambia na watu wengi, watu wengi wa kwanza ni hawa. Na mimi naomba basi ninyi ambao Mungu amesema na ninyi ambao ni wengi hapa, mnishike katika maombi, na wilaya hii itaongozwa na madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikushukuru tena Baba Askofu, nikushukuru sana Baba Mchungaji, kiongozi wa usharika huu. Mungu azidi kuwalinda. Kijana wenu nimekuja wakati wote nitakapobisha hodi, naomba unipokee. Asante sana Mhashamu Baba Askofu.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, na Mungu mwenyewe amekuita akuwezeshe. Na huyo mke wako tutapenda kumuona pia akifika hapa na yeye tumtambulishe. Haya, nenda na Bwana akuwezeshe katika yote. Asante sana.
Tunapotoka sasa namba ya 91.
Ibada.
Si ujumbe wa leo nasema Yesu peke yake ndiye mpatanishi wa kweli. Basi tuenende kwa amani yake. Mungu awe pamoja